Let him eat of the bread and drink of the cup.
Yeyote atakaye kula mkate huu na kunywa na kukinywa kikombe hiki cha Bwana,
For he that eateth and drinketh unlawfully eateth and drinketh damnation of himself, not discerning the Lord's body.
Kila mtu na ajichunguze mwenyewe, yeye alaye na kunywa kukinywa kikombe cha Bwana, kwa kuwa yeye alaye au kunywa isivyostahili yuanywa na yuala na kunywea hukumu yake mwenyewe
Brother and sister,
pasipo kupambanua mwili wa Kristo.
Brother and sister, be careful
Ndugu dada, iweni waangalifu,
to pray.
Omba.
For this cause many are sick and are weak among you, many sleep.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na ni wadhaifu.
For if we should judge ourselves, we should not be judged.
Na kadha wa kadha wamelala, lakini tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa.
But when we are judged, we are chastened of the Lord, that they should not be condemned with the world.
Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa hukumu pamoja na dunia.
Wherefore, my brethren, where you come together to eat, tarry or one for the other.
Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, ngojaneni ninyi kwa ninyi.
Brother Branham prayed the cup,
Branham akakiombea kikombe,
the cup of the New Testament,
kikombe cha damu ya Agano Jipya,
the blood.
Damu.
I think of that song
Nafikiria wimbo ule
ever since by faith I saw that streams thy wonders supplies.
tangu nilipoona kwa imani kijito kile kibubujikacho toka kwenye jeraha zako.
Redeemed love has been my theme
Upendo wa ukombozi umekuwa ndio jambo langu kuu,
and shall be till I die.
na utakuwa hivyo mpaka nife. Oh,
When I see this blood, grapes,
nionapo damu hii, zabibu,
the blood of grapes, I will now it repents the blood that come from forth the Lord Jesus body.
damu ya zabibu, Ninajua inawakilisha damu ambayo ilitoka kwenye mwili wa Bwana Yesu.
May ever we are receive this have eternal life.
Jalia kila apokeaye hii awe na uzima wa milele.
My sickness but out of their bodies.
Magonjwa na yatoweke kwenye miili yao.
May weakness and feebleness, opposition, may the devil and ever from live for them.
Uchovu na unyonge, kukandamizwa, jalia ibilisi katika kila hali awaache,
That they may get a great strength and healthy and eternal life.
ili waweze kuwa na nguvu na afya na uzima wa milele.
To let their light shine before this weak
Wacha nuru yao iangaze mbele ya kizazi hiki kibaya
adultery generation we live in,
na cha zinaa tuishimo,
to glorify God.
kumtukuza Mungu.
Heavenly Father, we present to you the fruit of the vine.
Baba wa mbinguni, tunakuletea wewe uzao wa mzabibu
And in the name of Jesus Christ, sanctify it
katika jina la Yesu Kristo, utakase kuwakilisha
to respect the blood of thy Son Jesus in it we have.
Damu ya mwanao Yesu, katika hiyo tunapata.
Wonderful for the translation.
Alichubuliwa kwa maovu yetu,
With his stripes, we are healed.
na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona.
Grant, Lord, that life will come to us,
Jalia Bwana kwamba uhai ule utakuja kwetu,
eternal life in great abundance,
Oh, thank you Jesus, uzima wa milele kwa wingi,
that we may be able to serve your battle,
ili tuweze kukutumikia vyema zaidi,
have strength, and healthy to cry as from place to place where we accept serve to you.
tuwe na nguvu Amen.
Na afya ya kutuchukua kutoka mahali pamoja hata mahali pengine ambapo tunatazamia kukutumikia wewe.
Wherever we are called us.
Popote pale utuitapo Bwana.
Grant this blessing in Jesus' name we pray. Amen.
Jalia baraka hizi tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. God bless you.
Amen. Wabariki.
Welcome back.
Amen.
Welcome, brother, sister. Welcome, sister. Karibu nikae. Karibu nikae. Welcome.
Amen.
Agizo la Mungu waliposhiriki Gosheni, Israeli walitembea miaka 40. Hakuna ugonjwa, hakuna adui kuwaonea. Kama watu kushiriki ilivyo sawa, mke wangu alipitishwa operation na alikuwa afe, na daktari akamwambia, lakini kwa kuwa alitimiza agizo la Mungu na Mungu akakumbuka kiapo chake, hakuna atakayekufa wala ugonjwa juu yako. Ndio maana unamwona anaishi,
Amen.
Amina.
ndio maana unamwona afanya nini.
Amina.
Na kama una magonjwa kwenye mwili wako sasa hivi, magonjwa ya Misri, mateso yote ya Misri, sasa hivi Mungu huyu asiyesema uongo, Mungu huyu anayesema neno lake, haya magonjwa yametawanyika.
Amina. Amen. Amen.
Kama shetani alikuwa amepanga kukuua mwaka huu, nataka nikuambia hakuna kifo tena.
Amen.
Kama shetani alikuwa amepanga kukuonea kwa mwaka huu, shetani hana kitu tena. Shetani ni mgonjwa hapo alipo.
Yaani kwa ujumbe huu shetani ni nani? Ni mgonjwa. Kwa hiyo unaweza kusema, unasimama unasema I am overcome.
Nimeshinda.
I am overcome.
Nimeshinda.
I am overcome death.
Nimeshinda malango yote ya kuzimu.
I am overcome heal.
Nimeshinda kuzimu.
I am overcome sick.
Nimeshinda magonjwa.
I am overcome devil.
Nimeshinda shetani mwenyewe.
I am overcome.
Nimeshinda
I will stand in the gate anymore.
kila lango la ibilisi nimeshinda.
I am overcome. Give me Lord my praise.
Patia Bwana shangwe.
Give me Lord my praise. You believe promise? You receive promise?
Amina.
Go forward.
Songa mbele.
Go forward.
Songa mbele.
Go forward the promise.
Songa mbele na ahadi zako.
God bless you.
Na Mungu awabariki.
Never great him. God bless you.
Naambia jirani yako, mwambie Mungu akubariki nakupenda.
I love you. I love you. God, I love you. Oh my God.
Amen. I love you. Amen. Amen.
God bless you.
Amina ndugu Bwana bariki.
God bless you, brother. Young people. Amen. God bless you. God bless you, young people.
I am overcome.
God bless you. God bless you. This is yours.
I am overcome. And the victory is won. The battle is over. I am overcome. Well, I am overcome. I am overcome. Yeah, the victory is won.
Amen. Je, mmefurahia ibada ya ushirika?
Amen.
Haleluya. Tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Who have the final say?
Jehovah the final.
Yehova. Kama umekunywa divai na mkate huu na umeambiwa unatembea mpaka kwenye unyakuo, who have the final say?
Amen. Amen.
Jehovah has the final say.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haijalishi kuzimu itasema nini njiani baada ya hapa, but Jehovah has the final say.
At the final say.
Amen.
Hallelujah. Hatujali kuzimu na magonjwa na ajali zitasema nini, lakini who has the final say?
Amen.
Jehovah.
Jehovah has the final say. Hallelujah. Hallelujah. Mshangilie Bwana. Salimie jirani yako. Mwambie Jehova ana neno la mwisho.
Jehovah's the final say. Jehovah's the final say.
Hallelujah. Give me the key.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Ni kama tu alivyosema, tazameni New York imesimama mpaka leo.
Okay.
Nje ya New York hamna mafuta.
Amen.
Haleluya. Akasema kutakuwa na ishara za Efeso. Haleluya. Nje ya ishara za Efeso, ndugu Bernard Chuti na ndugu John Kote wakiambatana na Daudi wengine, hakuna ukamilifu.
Amen.
Praise God, amen. Haleluya. Kwa hiyo tunamwambia kila pepo sahi, Jehovah has the final say.
Amen. The final say.
Haleluya, mshangilie Bwana.
Over
To Jerusalem.
Amen.
Wimbo wa mwisho hapo tunafunga.
Amen. Amen.
Amen.
Baada ya kula na Bwana wacha.
Amen.
Kwa hiyo namaanisha nilipokuwa namwonyesha ndugu yangu ilikuwa ni Bwana.
Eh?
Kwa hiyo nimebarikiwa. Ndio. Kwa hiyo laana za ukoo zimeondoka. Ndio. Jerusalem, we are marching over to Jerusalem. We are marching over. Oh, Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. We are marching over. We are marching over. Jerusalem, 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 Jerusalem. Amani tena, kujazwa tena, kujazwa tena, nguvu tena, nguvu tena, nguvu tena. Yerusalemu, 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 twende yote. Oh, we are marching over. We are marching over. Oh, Jerusalem, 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 Jerusalem. Amani tele, kuna uzima, kuna shangwe, kuna shangwe, kuna kibali. Amen. Mwili wake chakula changu, damu yake kinywaji changu, Pentekoste.
Jerusalem, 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 Jerusalem.
Vipawa vingi, vipawa vyema, vipawa vyema. Yerusalemu,
Woo!
Yerusalemu, kujazwa tena, mashujaa, mashujaa, kumimina kwa vipawa.
Jerusalem, Jerusalem. Woo! Hey, marching over to
We are marching over. We are marching over.
Jerusalem, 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 ah, Jerusalem, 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 oh Jerusalem,
Hey, Jerusalem. Amani tele.
eh, eh, Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem,
Pia amaigo uaminifu, uaminifu, matunda 9, furaha, amani, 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 mamlaka yote, mamlaka yote,
Jerusalem.
Jerusalem, hey, Jerusalem. Come on, come on, come on, come on. Hey. Yesu wa Jerusalem, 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 Jerusalem. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Amina. Tuinamishe vichwa vyetu. Bwana Yesu, tumefika mwisho wa ibada na tumekuwa na wewe na wakati mzuri.
Amen. Amen.
Bwana libarikiwe jina lako.
Amen.
Nasi tunashukuru kwa kuwa tumekuona na furaha tulionayo.
Amen. Amen.
Shetani hajatupa, hawezi kutupa wala hawezi kuchukua.
Kabisa. Amen.
Jalia kwamba utatupatia nguvu maradufu.
Amen.
Haleluya, tunapotoka tukawe ni uamsho, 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 maana tumefanywa upya tena.
Amen.
Najiachilia chini ya mbawa zako El Elohim, Jehova Jire, Jehova Ra, Jehova Elishadai, katika jina la Bwana Yesu Kristo ukatujaze tena tunapoenda majumbani na kwenda kupumzika, tukauone utukufu wako
Thank you. Amen.
Amen.
kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.